Zile tunazoita military honors, heshima za mwisho za mwenda zake. Katika sehemu hiyo itakapofika, tutachukua fursa hiyo kuweza kuwajuzeni yatakayojiri. Kwa hivyo kwa muktasari tu, hivi ndivyo mambo yalivyo, na baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kuanza shughuli nzima na sherehe za siku ya leo ya kuweza kumuaga mwenda zake Jenerali Ogolla. Asante sana.
Asante sana mwenzangu, niweze kutambua kuwasili kwake gavana wa jimbo la Nairobi Johnson Arthur Sakaja ambaye ameweza kujiunga nasi, na hali kadhalika kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ameshawasili kupata kuwa nasi wakati wowote tokea sasa. Mgeni wetu rasmi Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ataweza kujiunga nasi rasmi. Nilivyokuwa nimesema hapo awali, ningependa kutambua uwepo wao kamanda wa jeshi letu la nchi kavu Luteni Jenerali David Kimaiyo Tarus, kamanda wa jeshi letu la wanaanga Meja Jenerali John Mugaravai Omenda na kamanda wa jeshi letu la wanamaji Meja Jenerali Thomas Ng'ang'a. Yuko pia pamoja nasi Katibu Susan Mangeni kutoka Wizara ya SMEs ambaye ameweza kufika, Mheshimiwa Susan Mangeni, kupata kuomboleza nasi. Miongoni mwa wageni wa tabaka mbalimbali wakiwemo viongozi, mabalozi na hali kadhalika defense attaches, wale ambao wametoka mataifa mbalimbali kuweza kuwa nasi siku hii ya leo katika misa ibada ya mwenda zake. Pia ningependa kutambua uwepo wao wenzetu kutoka Military Wives Association of Kenya, MWAK, kwa kuweza kusimama na Mama Eileen Ogolla siku ya leo. Asanteni sana kwa kuweza kuja kusimama na mwenzetu. Kwako Boni Musambi.
Asante Sergeant Mbaye. Tunazidi kuwakaribisha viongozi wetu mbalimbali wa kiserikali. Tulikuwa tumeshawataja mawaziri, magavana na viongozi wengine wa haiba tofauti, na hivi sasa ningependa kuwatambua makatibu wakuu wa wizara mbalimbali ambao wamejiunga nasi. Natambua uwepo wa katibu katika Wizara ya Ulinzi Patrick Mariru, vile vile katibu katika Wizara ya Ugatuzi Terry Mbaika, katibu katika Wizara ya Kawi Alex Wachira, vile vile katibu katika Wizara ya Uchumi Samawati ambaye ni Betsy Njagi, katibu katika Wizara ya Utalii John Ololtua, vile vile katika wizara inayohusika na mafuta tunaye katibu Mohamed Liban. Nimemwona pia Aurelia Rono anayeshughulikia masuala ya bunge, vile vile Sale Bianco wa Correctional Department. Susan Mangeni alikuwa ameshatajwa na mwenzangu Mbaye, na vile vile Korir Sing'oei ambaye ni wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni yuko miongoni mwetu. Viongozi wengine wote mliofika mwakaribishwa kama tulivyowataja.
Naam, asante sana Boni. Nachukua fursa hii kuendelea kuwajuzeni kuhusu ratiba yetu. Tutakuwa na kipindi cha hotuba muda huo utakapofika, na kipindi hicho kitatanguliwa na filamu fupi ya maisha ya mwenda zake jenerali. Kisha baada ya filamu hiyo tutaweza kuingia rasmi kwenye kipindi cha hotuba. Atakaye tuongoza na kutuelekeza katika kipindi hicho atakuwa si mwingine bali ni Brigadier Elijah Ndegwa Gatere aliye ndiye Chief of Personnel DHQ, na ataweza kutuelekeza hadi tamati mwa kipindi hicho. Na tamati mwa hotuba hizo itakuwa kutoka si kwa mwingine bali ni kwa Amiri Jeshi Mkuu wetu siku ya leo. Kwa hivyo baada ya hapo tutaweza kuwajuzeni na kuelekeza katika kila sehemu ya ratiba yetu rasmi Ili safari hii ya kumsindikiza mwenda zake jenerali iwe ni yenye kufana na kuelewekwa kwa kila mtu. Maanake kuhudhuria sherehe za aina hii ambazo huwa tunafanya za kumsindikiza mwenda zake. Kwa hivyo tutahakikisha ya kwamba ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kuona sherehe kama hizi, tutaweza kukuelekeza na kutembea nawe moja kwa moja ili ukaweze kujua yanayojiri. Asanteni sana na asante sana kwa kuchukua muda wenu na kuwa wenye subra kuja kusimama na familia ya mwenda zake. Asanteni sana.
We also want to recognize the presence of various ambassadors and high commissioners and all international dignitaries in our presence. Feel most welcome.